إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أمة الإسلام، يا عباد الله، يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حديث صحيح رواه الإمام أحمد وابن حبان والطبراني، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن لكل عمل شرة ولكل شرة فطرة، فمن كانت شرته إلى سنتي فقد أفلح، ومن كانت فطرته إلى غير ذلك فقد هلك، وفي رواية فقد ضل. وقال الله عز وجل في كتابه المجيد: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام، حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo ikiwa ni Ijumaa ya mwanzo ya tarehe 6 ya mwezi wa Shaaban, hii ina maana kuwa Ramadhani tunayo masiku kadhaa, si zaidi ya siku 25 au 24. Tunachukua fursa hii kumwomba Allah jalla jalaluhu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani na utulivu, na atulinde na maradhi na magonjwa na kila lenye kututia dhiki ambalo litazuia kuifunga mwezi wa Ramadhani. Vile vile tunamwomba Allah jalla jalaluhu katika Ijumaa hii ya mwanzo Wa mwezi wa Shaaban, awasamehe wazee wetu pamoja na walimu wetu na kila aliye wetu katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe ya rabbal alamin. Unwani ya maudhui ya leo ni mwongozo utokao kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na Qur'an katika kupigana na unyonge na uchofu na udhaifu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu bila shaka huja wakati akawa mnyonge au akawa dhaifu au akawa ni mwenye kuchoka kuyatekeleza majukumu yake ambayo amelazimika kuyafanya ya kidini au ya kidunia. Na mfano mzuri ni kwa mfano mtu awe amefungua kazi yake, mambo ya kidunia au biashara yake. Siku za mwanzo anakuwa na nishati na ana bidii na kuwa mwangalifu. Ile kazi itakaposhamiri na inaposimama sawasawa, anaanza kuchelewa kwenda kazini au kufungua biashara yake. Analala masaa mengi, akiulizwa anaambiwa mimi nimechoka. Au mtu vile vile anakuwa na hamu pindi anapoingia shule, kama ni university au ni college au hata secondary school, anakuwa na nishati mwanzo mwanzo, baada yake nishati ile inaondoka na matokeo yanakuwa ni mabaya. Vile vile mtu anapokuwa ni bwana harusi au ni bi harusi, ile mbio alionazo na moto alionao, hapatikani msikitini wala haonekani kwa sababu amepata chombo kipya, anatafutwa na marafiki haonekani. Ile nishati alionayo baada yake inapungua, inaisha taratibu taratibu mpaka anashindwa kutekeleza baadhi ya majukumu. Na haya ndio yao vile vile katika dini. Leo tuko katika mwezi wa Shaaban, utaona kuna baadhi ya watu wana nishati sasa hivi wamefunga mwezi wa Rajab wote, ni ilhali tumewaambia sio sunna, na wataendelea kufunga mwezi wa Shaaban vile vile si sunna kufunga mwezi wote. Inapofika katika mwezi wa Ramadhani, amefunga miezi miwili mfululizo, amechoka, hawezi qiyamu layl, hawezi tena kusoma kama alivyokuwa na nishati mwanzo mwanzo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutayarisha kinafsi na kisaikolojia, kwa inapofika wakati wa kutekeleza jambo lolote, litekeleze lile jambo kwa nishati na umakinifu, usiwe na pupa ya kufanya mambo moja kwa moja baadaye ukamaliza na ukashindwa na ukakata, ukawezi tena kufanya lolote. Na hivi ndivyo ambavyo watu wengi tunateleza katika swala hili. Utaliona ni swala la saikolojia au swala la kibinafsi, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifahamu haya na aliishi na watu kuwa mtu anakuwa na nishati mwanzo mwanzo, ana nishati kwelikweli kufanya ibada, ana nishati kufungua biashara yake au kwenda kazini, kisha baada yake kidogo kidogo nishati ile inapotea, anakosa, anashindwa kufanya baadhi ya amali kwa sababu amekosa nishati, amekosa bidii, amekuwa mvivu, amekuwa mnyonge, amekuwa dhaifu. Ibada ile inapotea, kazi ile inapotea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatupa mwongozo katika hadithi ambayo nimeisoma mwanzo, yakulu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna likulli amalin shirratun, hakika katika kila amal, kila jambo utakalolifanya la kidini au la kidunia, utakuwa na nishati mwanzo mwanzo, tena nishati Kila katika mambo, kila amal, mwanzo mtu atakuwa na nishati, atakuwa na pupa ya kulifanya jambo lile, atakuwa na bidii na mapendeleo kwa yeye anataka kulifanya lile haraka haraka, lisimame jambo lile. Mfano, angalia kesho kutwa inshallah, siku za Ramadhani, mwanzo mwanzo utaona kuna watu, manake Ramadhani inagawanyika watu aina mbili. Kuna watu ambao mwanzo mwanzo watajaa msikitini, kisha baada yake katikati utapotea. Kuna wengine walianza mwanzo na katikati wakaendelea na mwisho wakawa ni wengi zaidi, na hao ndio bora zaidi. Ama kuna wale ambao walikuwa na nishati mwanzo, Qurani, tahajjudi, qiyamul layl, mwanzo mwanzo tu, kisha tasbihi, kisha kutoa sadaka, anaonekana msikitini, amemaliza Qurani siku 10, lakini baada ya siku 10 amekwisha kabisa. Lakini wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakusudia ni wale ambao qiyamul layli wakati wa kumi la mwisho, utaona wao ndio wako mbele katika mstari. Mwanzo walikuwa wao na mwisho vile vile watakuwa wao, kwa sababu hawakuwa na pupa ya kuyafanya mambo kiholela holela. Kila jambo walifanya taratibu taratibu, walifuata sunna, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha kwamba katika mambo ya sunna twende katika ausatuha, yale ambayo ni ya katikati. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli amalin shirra, kila amal, kila jambo la kidini au la kidunia mwanzo wake linakuwa na nishati, linakuwa na pupa, kisha vile vile mwanzo wake mtu analipendelea kulifanya mwanzo mwanzo. Baada yake anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa likulli shirratin fatra, na katika kila nishati za mwanzo kuna uchofu. Katika kila nishati za mwanzo kuna uchofu. Kila nishati ya mwanzo na mapendeleo na pupa, baada yake tu unapata mtu tayari ashachoka. Faman kana shirratu ila sunnati, yeyote ambaye atakuwa pupa yake na bidii yake iko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqad aflaha, amefaulu. Ile pupa kidunia utaiacha tu, pupa ya mke utaiacha tu, au ya mume, au ya kazi, au ya gari jipya, au ya simu mpya, lakini katika mambo ambayo hutaacha basi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haifai kwa mtu mwanzo alifanya sunna, japokuwa ni sunna, na sunna si sunna tu. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man ahya sunnati, man ahya sunnati, mwenye kuifufua na kuhuisha na kuitangaza na kuitekeleza na kuionyesha kwamba yeye anafuata sunna kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ahabbani, huyo amenipenda. Yani katika mambo ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kupakua na kutafuta na kuuliza hii ni sunna, haifanywi na watu, wewe ifanye na kuifanye. Mtu akikuuliza kwa hii ni sunna, ulikuwa hufanyi jambo kadhaa la sunna, fanya. Mtu akikuuliza hii ni sunna, leo nafanya sunna, yeye nafanya sunna. Man ahya sunnati faqad ahabbani, yule ambaye atashikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo amempenda Mtume. Wa man ahabbani kana ma'i fil janna, na yule ambaye atanipenda mimi kwa kufuata sunna za Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana ma'i fil janna, atakuwa pamoja na yeye katika pepo. Utaanza na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla hujaingia peponi, alhaudh, birika, kisha ukiingia peponi alkauthar, kisha baada yake kumwangalia na kumtizama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana ma'i fil janna, anasema sallallahu alaihi wasallam, faman kana shirratuhu ila sunnati, ikiwa mtu atakuwa pupa yake na bidii yake katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad aflaha. Wa man kanat fatratahu, na ikiwa mtu atakuwa uchofu wake na unyonge wake na udhaifu wake na kupungua kasi ya matendo yake, ila ghairi dhalika, kinyume cha kwenda katika mambo ya sunna, faqad dhalla, huyo amepotea. Yani inayotakikana ni kuwa Muislamu awe na pupa katika kufanya mambo ya sunna, awe ana bidii katika kufanya mambo ya sunna mwanzo na mwisho. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Angalia kisa kimoja, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aingia msikitini katika mwezi wa Ramadhani, Alipoingia msikitini akaona kuna kamba zimefungwa katika msikiti, kuna kamba zimefungwa zinaning'inia. Akauliza, hii kamba ni ya nani? Akaambiwa ni ya Zainab. Zainab, Zainab gani? Zainab mke wako. Mbona amefunga kamba huyo? Anajibiwa, huyu nyakati za usiku, wakati unakuwa wewe uko katika nyumba ya miongoni mwa nyumba za wakezo, anakuja kuswali qiyamu leili na tahajjud. Na hii ndio maana maulama wanasema wanawake wakipewa ruhusa na waume zao kwenda msikitini kuswali swala za faradhi au kuswali tarawehe au qiyamu leili, watakuwa ni wenye kuruhusiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa kwamba mke wako alikuwa akiswali hapa, hakumkataza. Yafaa wanawake, japokuwa kuswali majumbani kwao ni bora zaidi, bali swala za sunna zote kuswali nyumbani ni bora zaidi kuliko kuswali msikitini. Lakini ikiwa hali zetu sisi, ambapo ndani yake kuna wengine hawakwenda madrasa, kuna wengine ndio mwanzo wamesilimu, lao tukazitoa hizi swala tuzipeleke majumbani, naona waliosilimu hawataswali tarawih wala qiyamu layl, naona wasiokwenda madrasa hawatasimama qiyamu layl, kwa sababu qiyamu layl huwa na nishati. Mtu anaposikia msikiti fulani kuna qiyamu layl, msikiti fulani kuna tahajjud, msikiti fulani, anasema na mimi nataka kwenda. Lakini ikiwa wewe peke yako, hii ndio maana Ahlusunna wal Jamaa wakasimama msimamo kuwa katika miji yao yote na misikiti yao yote, kinyume cha Mashia ambao wanasema haifai kuswali qiyamu layl na tarawih kwa jamaa. Lakini Ahlusunna wal Jamaa wana hujja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa yeye aliswali pamoja na jamaa akaacha, kisha baada yake akaulizwa, kwa nini umeacha ya Rasulullah? Akasema, naogopa isije ikafaradhishiwa. Ilipoondoka hofu ya kufaradhishiwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu pamoja na ijmai ya sahaba wakairudisha qiyamu layl na tarawih katika mwezi wa Ramadhani. Basi akamkuta mke wake ameweka kamba, akauliza sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii kamba ni ya nini? Faqalu, wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa mke wako anapokuwa ni mwenye kuswali qiyamu layl, ile kamba anaingiza katika mikono yake, anapofunga swala nao anaingiza ile kamba, kisha baada yake anaswali huku akiilegeza ile kamba ili asianguke, kwa sababu anasinzia. Akawa kila akitaka kuanguka anashika ile kamba, kila akitaka kuanguka anashika ile kamba. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, hakika Allahu jalla jalaluhu hachoki kuandikia thawabu mpaka nyinyi wenyewe upate uchofu. Utakapopata uchofu na ukaacha ile amali, utakuwaje waswali na huku wasinzia washika kamba? Ni swala aina gani hiyo? Lakini mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hajui na hakufahamu, alipoelezewa akaacha kuswali kwa kamba. Basi vile vile mtu akiwa ana nishati zake aswali, hana nishati, nenda kalale upumzike, nenda ukafunge ukapumzike, kisha baada yake utafanya kwa nishati nzuri zaidi. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yoyote ambaye atakuwa uchofu wake si wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila shaka uchofu ule utakwenda bure. Labda tuzungumzie nukta mbili au tatu au nne za kuweza kuchambua Qur'ani na Sunna, sababu na njia za kuondoa uchofu katika ibada, sababu na njia za kuondoa uchofu katika ibada, pengine hata katika kazi zako, hata katika maisha yako, namna ya kuondoa uchofu na unyonge na kushindwa kufanya kazi. Yani umefungua biashara yako imenoga, baadaye umeanza kushikwa na uchofu. Njia gani ambazo dini ya Kiislamu pamoja na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maulama wetu wameweza kutuelekeza katika njia za kuweza kuondoa uchofu na uvivu katika ibada au katika maisha au hata katika kutafuta Kwa huu ulimwengu ni mfupi, na huu ulimwengu hauna nafasi ya wavivu, na huu ulimwengu hauna nafasi ya madhaifu, huu ulimwengu hauna nafasi ya wanyonge. Ukiwa mnyonge huna nafasi, ukiwa mvivu huna nafasi, ikiwa umeshikwa na uchovu huwezi kufanya jambo lolote, huna nafasi. Nafasi ni ya wale ambao wana bidii, aljiddu wal ijtihad, wenye bidii na mpangilio wa maisha yao ya kidini na ya kidunia, hawapotezi wakati wao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama mathalu alhayati dunya kamain anzalnahu min as-samai, huu mfano wa maisha duniani ukiujua uhakika wake ni kama mvua imenyesha, mvua imenyesha ikachanganyika na mchanga, mchanga ukatoa mimea, mimea iliyotiwa katika mbolea ikatoa mimea mizuri sana. Baada yake mkulima anasema, mashallah, wallahi, angalia mimea namna ilivyo, mimea namna ilivyonoga, namna ilivyonawiri na ilivyostawi vizuri. Haya ni maisha yetu sisi wakati wa ujana, angalia tunapokuwa katika hali ya kustawi. Kisha baada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikaja amri ya Allah jalla jalaluhu. Amri ya Allah jalla jalaluhu ni uzee, ikapita katika umri wa mtu, ikaanza nywele nyeupe, ikaanza kupeti, ikaanza miguu, kisha kuswali kwenye kiti, kisha baadaye hata kwenda msikitini hawezi. Mfano wake ni mfano wa dunia, dunia kasira, fupi sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala, liqaumin yatafakkarun, hayo yote kwa wale watu ambao wanafikiria. Maimun bin Mahran anasema ad-dunya kulluha qalil, ad-dunya kulluha qalil wa qad dhahaba aktharu al-qalil wa baqiya qalilun min al-qalil. Dunia ni chache, yote ni chache, muda mchache. Wa qad dhahaba aktharu al-qalil, na ule mchache ulikuwa uchache wake tayari ushapita. Wa baqiya qalilun min al-qalil, na imebakia chache katika uchache. Uchache mwingi ushaenda, imebakia uchache katika uchache. Jambo la pili la kusaidia mtu kuondoka katika unyonge na udhaifu na uvivu ni kukumbuka mwisho wa uvivu, mwisho wa unyonge, mwisho wa udhaifu. Bila shaka itakuwa ni hasara, kama tulivyosema, uvivu hauna nafasi na mwisho wake vile vile si mzuri. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an taqula nafsun, siku ya Kiyama itakaposema nafsi, ya hasrata, ewe majuto yangu, ala ma faradtu fi jambillah, katika yale ambayo nimepoteza muda wangu na wakati wangu katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kuntu lamina as-sakhirin, wa in kuntu lamina as-sakhirin, japokuwa nilikuwa katika wale watu nikipuuza. Mtu anapuuza maisha ya dunia mpaka anazeeka, mpaka anakufa, hana la kufanya, baada yake anaanza kupata shida. Jambo la tatu ni al-akhdhu bil asbab, mtu kutumia fursa na sababu. Unapopata fursa ya kazi, fanya kazi. Unapopata fursa ya kupumzika, pumzika. Unapopata fursa ya kula, kula. Unapopata fursa ya kustarehe, starehe. Unapopata fursa ya pesa, pesa. Unapozitumia zile pesa. Ukipata fursa ya pesa, tumia hizo pesa, usifanye ubakhili. Wallahi, ukifanya ubakhili utanunua, utajenga, utafanya hivi, kisha baada yake zitakuja fujwa na wengine, kwa sababu riziki ilikuwa ni yako, neema ile imesambaa kwa wengine. Hujui katika wale utakaowaachia ile neema wataiendeleza au haiendelezi, na mifano ni mingi. Lakini unapopata hali nzuri, tumia hali yako nzuri, vaa vizuri, kula vizuri, ishi vizuri, enda haji, toa zaka, tembea vizuri, kila utakalo tamani fanya bila israfu.
Kwa nini? Kwa sababu umetumia fursa Mwenyezi Mungu amekupa. Ukifanya bakhili na afya yako, ukifanya bakhili na usingizi wako, ukifanya bakhili na mke wako, ukifanya bakhili na watoto wako, ukifanya bakhili na jasho lako, hutalitumia linavyotakikana, kisha ukakasirika. Anasema Ibn Qudama, kathratul akli, kathratul akli, kupenda kula mno, tuwarithu lkasali walfutur, hurithisha mtu uvivu na uchofu. Vile vile wa min dhalika tandhimi lwakti, hata katika kula na kuvaa na kustarehe na kupumzika na ibada, tumia wakati wako. Wa tashji'u nafsi, ipe ushujaa nafsi yako, kwa sababu inakuhitajia. Jambo la mwisho ni asabru, kusubiri. Subiri katika kazi za kidunia, subiri katika kazi za kidini. Angalia, tumepewa mfano mzuri juzi ya kusubiri. Wale watu wa Gaza wale, sijui wana subra aina gani, sijui wana subra aina gani, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia nyinyi, hii ni kadari yenu, utavumilia. Onyesheni mifano mizuri tena ya kiakida. Mama na baba wanauliwa watoto wao wote, wanawazika, wanalia, wanafuta machozi, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna Allaha ma'as sabirin, hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. Shukran lakum. Mwenyezi Mungu ametupa mfano mzuri ya kusubiri. Madaktari wa Gaza, anaingia anafanya operation pale pale, hajamaliza mgonjwa anapigiwa simu na mke wako vile vile amekufa na watoto wako, anasema namaliza hii, kisha baadaye mke wangu mleteni. Waandishi wa habari wanatupa mifano, mtu anauliwa mke wake na watoto wake na wajukuu zake, anabaki naye mtoto mmoja, pia naye ni mwandishi wa habari, anauliwa, anasema inna lillahi wa inna. Subra aina gani? Ni subra aina gani? Angalia sura iliyokita katika watu. Na Allahu jalla jalaluhu, wallahi yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kila ukisubiri Allah jalla jalaluhu anakulipa kheri, anakulipa min haythu la tahtasib, bila kujua hii neema imetoka wapi. Sasa Muislamu anatakiwa katika hali kwa amepata yani unyonge, amepata uchofu, amepata yani shida katika maisha yake, subiri, utaona matunda ya subira na kusubiri li ajli Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla jalaluhu, fama wahanu, hawakuwa wanyonge, lima asabahum, kwa yale waliofikia, fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama dhaufu, wala hawakuwa madhaifu, wama stakanu, wala hawakuwa waoga na wanyonge. Wallahu yuhibbu sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kusubiri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waman yasbir yusabbiruhu Allah, ikiwa mtu atasubiri katika maisha yake, katika dini yake, katika amali zake, katika matendo yake ya kidini na kidunia, yusabbiruhu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atampa subra. Wama utiya ahadun min ata'in khairan wa awsa' min as-sabri, wala mtu hajapewa yoyote kitu ambacho ni kipana zaidi kuliko mtu kusubiri. Hakuna kitu cha kheri na kipana zaidi kuliko mtu kusubiri katika maisha yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna likulli amalin shirra, hakika kila matendo yana uchofu, mwanzo wake yana bidii. Wa likulli shirratin fatra, na kila baada ya bidii kuna uchofu. Faman kanat shirratuhu ila sunnati, ikiwa mtu bidii yake na pupa yake na hamu yake iko katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqad aflaha. Waman kanat fatratahu, na ikiwa mtu uchofu wake hauko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqad dhalla, hakika amepotea. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim fastaghfiruhu.
إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وصلوا على أكرم وأعظم هاد، فقد أكرم الله بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة نبيك ومن عنا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم إنا نعوذ بك من الأمراض والأسقام وسوء المنقلب في المال والأهل والأولاد. اللهم إنا نسألك العافية، اللهم إنا نسألك العافية، اللهم إنا نسألك العافية والعفو في الدين والدنيا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.